Watarajiwa. Huku watu wanakufa, watu huku wanapiga gita, huku watu wanakufa marehemu, alafu Sendiliano anaimba la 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 ke. Sasa Simba ilivyofungwa Mediana anakaa kwenye vyombo vya habari, si kuna nani te bwaya ubwera, uongo na wadanganya. Simba ni mbovu, ndugu mwandishi wa habari. Mpaka sasa hivi Simba bado tumekiona kikosi chake, kikosi ni kibovu, huwezi kucheza na Rwanda akaja akajivunia. Yanga imeonekana, si umemwona Aziz Ki alivyo? Ndio maana kila siku nasema mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Huu ni mguu tu. Tarehe 8 naomba waingie wachezaji 6 tu wa Yanga na wafungwe vitambaa usoni, Simba ingize kikosi na mfunga, wallahi wa billahi. Injinia na akili ya mipira. Ndio maana kila siku mimi nasema akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni moja, bado zingine hazijafanya kazi. Injinia kapigwa muhuri na Mungu. Nendeni duniani pale Yanga ukaiongoze timu ya Yanga. Kipindi Yanga tani injinia jaja, timu zilikuwa chini, ligi ilikuwa chini, viongozi walikuwepo, akina Mo walikuwepo. Lakini baada ya injinia kusimama akawa msemaji, akawa rais wa Yanga, huko anaiongoza Yanga, kumbe anaikuza ligi. Sasa hivi Tanzania tumekuwa wa kwanza kwenye dabi Afrika. Ukitoka Mamelodi na akitoka Ahly na mpinzani anakuja sisi. Kwa kifupi, injinia aliyoyafanya hata ukimpa hela bado hazitoshi. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, injinia afanye kama Mkwawa, itengenezwe noti 3000, kichukuliwe kichwa cha nani cha injinia kipachikwe. Kafanya makubwa. Injinia ni baraa, injinia bado mdogo, ana akili. Injinia wewe hapo Yanga umefika, no usitoke. Injinia, Mwenyezi Mungu naomba muondolee maradhi kabisa, yani kabisa akae pale pale. Sisi tunafurahi. Yanga inanikuna mimi. Yanga inanifurahisha. Unavyoongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid, Manchester. Ukiongelea Simba unaongelea Kandondo Cup, unaongelea nani Mtibwa iliyoshuka. Wana nini wafupi wafupi. Eti Shabalala akicheza kidogo, yule namtegemea wewe beki anizuie mimi. Nina Nondo Mwamnyeto nyuma na Baka, Mungu wangu Diarra ni anatisha. Unamuona mpaka nani kamvulia kofia Manara? Kamvulia nani?
Mbadala Nini?
Wewe, tubiri kwanza. Koro, unanisikia kwa makini. Kikosi chako ulichokisajili Ahmed Ally sikudanganye, tarehe 8 unapigwa goli 9.
Kina nini?
Nunueni kitambaa kidogo kidogo.
Nataka uahidi, nataka uahidi.
Tulie kwanza. Samahani, naomba unijibu. Wasanii gani unawapenda Tanzania kusikiza nyimbo gani unazipenda? Ongea. Nani?
King Kiba.
Sasa nilikuwa nakwambiaje? Nilikuwa naomba tarehe 8 washabiki wa Simba nendeni mkachukue nyimbo ya Alikiba mkasikiliza wafurahishe tarehe 8. Sui mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Simba itakuua tarehe 8, msisikilize itawaumiza. Nakwambieni sasa ukweli. Usisikie, Simba itakuua. Ndugu mwandishi wa habari, kitu ninachotaka nikiongee cha mwisho. Yanga sasa hivi umekuwa moto wa petroli, ulitoka moto wa mafuta ya taa. Na nilikuwa nasemaje? Ninamfurahia sana Hamisa. Nampigieni makofi sana Hamisa. Alimwambia Aziz Ki sasa hivi una mama mkwe. Naomba usionyeshe mapaja sasa hivi, paja lako ni kubwa. Na sisi tunafurahi Hamisa kumwambia aache, kwa kuwa paja la Aziz Ki lilikuwa linaogopesha washabiki wa Simba. Wakiona wanaogopa, wengine wanazimia. Ulikuwa bonge la paja limekatakata, kumwambia utafikiri ni nondo mtu wa umeme. Hamisa baada ya kumpata akamwambia, baby wangu nina wivu. Naomba hilo paja usionyeshe, sio kachukuliwa na kina Wema. Tunakuomba sasa Aziz Ki unaliona nalionyesha. Alafu pia nilikuwa namuomba Hamisa, unajua Hamisa ni mzuri sana. Ukaongelea wanawake Tanzania wazuri ni Hamisa. Hamisa ni mzuri kuliko wanawake wote. Hamisa nilikuwa nakuomba Aziz Ki muache kwanza, sio kumfanya fanya hivi vitu, ukamuonesha mapenzi, anaweza akasahau mpira. Saddam Hussein alikamatwa na nani? Alikamatwa na nani? Hata wewe kidume wewe unaojiona mwanaume, upate mwanamke kama Hamisa, hata kama unajifanya sio mwanajeshi sio komando, akikupetipeti Hamisa unatoka kwenye mchezo. Nilikuwa naomba wana Yanga hii tuliongelee. Nilikuwa naomba Hamisa kwa wiki Aziz Ki mpe mapenzi mara mbili, usije ukafanya baby kila saa atatoka mchezoni. Jamani, tunamtegemea. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Simba. Naweka hadi ya tarehe 8.
Weka, weka.
Wana Simba kwa wapi?
Mimi hapa nipo.
William Koro, Ahmed Ally.